Warembo wengi ambao wanafanya Bongo Flava, at the same time sisi tunatamani wafike kule ambako wanafika. Zcute pia yumo kwenye listi, Ruby yumo kwenye listi, lakini pia kuna wasanii wengi sana ambao wa kike wanafanya vizuri, na sisi tunatamani sana kuwe na ongezeko la wasanii wa Bongo Flava kwenye kiwanda chetu. Na niliwaambia toka awali kwamba kwa nini wasanii wa kike wanakuwa ni wachache na wanaofanya vizuri pia wanakuwa ni wachache pia kwenye muziki wetu. Ni kwa sababu wana uoga wa kudhubutu, lakini zile rushwa ambazo huwa zinatolewa mara nyingi sana wasanii wa kike ni waoga na wanakutana na changamoto nyingi sana wawapo studio, lakini pia wanapoenda studio kwa ajili ya kufanya zile kazi zao wanakutana na mambo mengi sana ambayo wao kama wao yanawatatiza, lakini pia yanawakwamisha kwenye safari zao za kufika kwenye level kubwa za kimuziki. Sio kweli kwamba hatuna wasanii wa kike ambao wanaweza kufanya muziki mzuri, lakini pia sio kweli kwamba hatuna wasanii wa kike ambao wanafanya muziki mkali na wana vipaji vikubwa tu ambavyo vinaweza vikatupeleka mpaka Billboard. Sorry, nilimsahau ABIGAIL CHAMS. ABIGAIL CHAMS ni msanii ambaye ni top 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 talent ambayo tuko nayo kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava. And guess what? ABIGAIL CHAMS ni msanii ambaye naweza nikamkalisha meza moja na Tyla, hata kama Tyla ameshachukua ma BET, ameshachukua matuzo makubwa, Grammy na nini, hatuwezi kuacha kumtenganisha kwa sababu wana uwezo sawa. Na huenda pia ABIGAIL CHAMS akawa amemzidi uwezo mkubwa sana Tyla kwa sababu Tyla sio mtaalamu wa kutumia vile vyombo vya muziki. Alafu kuhusiana na hii issue ya Tyla na Abby Chams, hebu ngoja kwanza niweke maji chini kwanza, nivue na kofia. Niwaambie tu kweli, mjue tu kweli mmoja tu kwamba yule Tyla ambaye mnamuona pale msimfananishe kabisa na ABIGAIL CHAMS kwa sababu uwezo wa ABIGAIL CHAMS ni mkubwa sana kumzidi Tyla. Sema tu Tyla amepata platform na amepata channel kubwa mapema kumzidi ABIGAIL CHAMS. ABIGAIL CHAMS asingekuwa ni mbongo yule, trust me. Sasa hivi ana Grammy hata tatu, ana Grammy hata nne. ABIGAIL CHAMS amemzidi Tyla vitu vingi sana. Niliwahi kuzungumza hilo na nikasema kwamba nitakuja kuambia Watanzania nao pia waelewe, kwa sababu huku msituni bwana kunaibuka hoja nyingi sana na tunaletea ubishi mwingi sana. Na kupitia UBISHI MSITUNI utajua kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava, lakini pia nini ambacho inabidi kifanyike ili kukikuza kiwanda chetu cha Bongo Flava. ABIGAIL CHAMS na Tyla. ABIGAIL CHAMS ana uwezo mkubwa sana, anaujua sana mziki, ana sauti kali kumzidi hata Tyla, pia ana melody kali kumzidi Tyla, lakini pia ABIGAIL CHAMS anaweza kutumia vifaa vingi sana vya mziki kumzidi Tyla. ABIGAIL CHAMS anaweza kutumia kinanda, anaweza kutumia gita, anaweza kupiga ngoma. ABIGAIL CHAMS anaweza kupiga, yani anaweza kupiga ile wanaita nini ile unakuwa unapuliza ile sizo si nini nini. Yes, anaweza kufanya vyote hivyo. Sasa Tyla yeye uwezo wake ni wa kawaida. Tyla ni msanii ambaye anaweza kuingia studio akarekodi ngoma, anaweza kwenda stejini akaperform, akafanya show. Lakini ukija ukamkalisha na ABIGAIL CHAMS waimbe live mmoja baada ya mwingine, mimi naambieni kabisa mtamkataa Tyla yule, mtamkataa Tyla. I tell you the truth. Tyla mtamkataa ukimweka stage moja na ABIGAIL CHAMS ukamwambia imbeni live. Tyla aimbe live, ABIGAIL CHAMS aimbe live. Kama unabisha na kukaribisha hapo kwenye UBISHI MSITUNI uweze kutuambia sasa. Yaani uje na vidhibitisho kabisa. Mimi vidhibitisho nakupa. Nitakupa vidhibitisho kabisa kwamba ABIGAIL CHAMS ni mkali zaidi ya Tyla kwenye kila kitu kama msanii. ABIGAIL CHAMS ni full package, Tyla package yake imekatwakatwa vipande vipande. Haijakamilika ile, ile ni package nusu. Msanii inabidi ujue vifaa, kutumia vifaa vya muziki. Msanii inabidi ujue kuimba, hata kama umebarikiwa talent ya kuimba, lakini kuvijua vile vifaa vya muziki kuvitumia, ile ni package ya nyongeza ambayo msanii unakuwa umebarikiwa nayo. Ndio hicho ambacho tunakisema kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Diamond naye pia anajua vitu vingi sana. Yes, of course. Yani hilo hatuwezi kubisha. Diamond Platnumz anajua vitu vingi sana kwenye muziki, ndio maana hata kwenye marketing ya muziki tunamuona yuko juu kuzidi wasanii wengine wote, kwa sababu ameshapita kwenye njia nyingi, anajua vitu vingi ambavyo inabidi vifanyike kwenye muziki. Diamond sio tu uwezo wa kuimba, uwezo wa kubadilisha melody, lakini pia ule ujanja ujanja, uwezo wa kutumia vyombo vya muziki, lakini pia yeye kupenetrate kwenye channel kubwa, ameshajua ni njia zipi apite ili aweze kufika kule. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatengeneza tofauti mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wapo kwenye kiwanda cha Bongo Flava. You understand guys? Huku msituni kunatoka madini mengi sana, na kupitia UBISHI MSITUNI mimi naamini mpaka tunafika episode ya 100 mtakuwa mshaelewa nini ambacho tunakuwa tunawaeleza hapa. Mimi naitwa Chance, lakini haya ambayo tunazungumza hapa Ni yale ambayo kiwanda chetu cha Bongo Flava inabidi kizingatie ili tuweze kufika mbali. Shati yangu nayo inashuka shuka hii bwana hii. Turudi kwenye uhalisia wa watoto wa kike kwenye game yetu. Yes.